Ameshafika mahali yuko kwenye kuhimidi, na unataka uimbe wimbo ndani yake umsaidie aweze kuhimidi au aweze kukutana na Mungu zaidi ya hapo alipo. Zaidi ya nini? Zaidi ya nini? Alafu unaanza mfalme mwema. Si unanielewa? Si unanielewa vizuri? Au kaja takatifu. Ni upo utakaomsaidia. Kwa nini? Eh? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu huu mwingine beti zake zenyewe mpaka ufikirie. Kwa hiyo kwenye akili unamtoa. Ila huu haleluya mtakatifu ni wimbo ambao hata asipohusisha akili anaweza akaimba. Lakini pia ni wimbo unaomlenga kumwambia direct Mungu ambaye yuko mbele zake sahihi. Kwa pia lazima ujue wimbo upi unafaa wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wimbo upi unafaa wapi? Sasa watu wameshafika kwenye level ya kuabudu, wanamwabudu Mungu kwa maneno, wamebubuchika, wanamtukuza, wanamhimidi Bwana. Wewe ndio unaleta wimbo mpya uliotoka juzi. Wanaanza kuwaza, ameimbaje hapo, ili aweze kuitika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana wakati mwingine kama umelazimika kuimba huo wimbo kwa sababu ya connection unayoitaka au iliyopo, imba wewe kama wewe katika kuwabusti wafike hapo wanakotakiwa kufika, usiwatake wao waimbe. Ndio maana kuna saa mhubiri anaimba yeye kama yeye, haweki mazingira awe kuitikia. Ukishaona kitu cha namna hiyo, maana yake ameshajua uko wapi na hataki akutoe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, uimbaji ni kitu kikubwa. Ni zaidi ya sauti. Ni zaidi ya nini? Ya sauti. Ni jambo pana. Ngoja tuende kwenye jambo la sita. Tunamaliza hapa sasa hizi. Unajua na njaa zinaanza kuuma. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hivi ni saa 6:15. Sijui MC unasemaje? Tunaendelea au tukomee hapa? Tuendelee. Amen. Tumalize angalau ya mambo saba, sio? Yeah. Unajua shida ni kwamba nimekaa sana. Nimetafsiri vitu vingi ambavyo ni nje ya target. Jambo la sita, kutukuza. Kufanyaje? Kutukuza. Sasa kutukuza, na nimepanga kwa utaratibu kwa sababu unaweza ukaanzia, yaani nimezipanga kwa mfuatano. Kwa hiyo ibada inaweza ikawa hivyo, sivyo? Hamasisho, sawa eh? Alafu inakuja nini? Shukrani, alafu inakuja nini? Shangwe, alafu inakuja nini? Sifa, alafu inakuja nini? Kuhimidi, alafu inafuata nini? Kutukuza, alafu inakuja nini? Kuabudu. Angalau ya mambo saba. Sio mambo pekee, lakini angalau hayo saba. Sasa kutukuza ni nini? Kutukuza ni nini? Ni kumweleza Mungu juu ya matendo yake yeye mwenyewe. Sasa kuna tofauti ya kusifu na kutukuza, sio? Kusifu ni kusimulia matendo ya Mungu, maana ni kuambia wengine, sio? Kutukuza ni kumwambia Mungu mwenyewe. Ni kumwambia nani? Mungu mwenyewe. Zaburi ya 66 mstari wa Zaburi ya 66:8 anasema hivi. 66:8 anasema, enyi mataifa mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake. Maana kutukuza ni sehemu ya kusifu, lakini kusifu kwa maana ya kumweleza Mungu yeye matendo yake na sio kuwaeleza watu. Ndio tofauti yake. Ni sehemu ya hivi vitu vyote vitatu. Mfano, kuhimidi ni sehemu ya sifa, sio? Kutukuza ni sehemu ya sifa, sio? Kwa tafsiri tofauti tofauti. Tunaenda pamoja. Sasa kutukuza ni sehemu ya kusifu, ambayo ni sehemu ya kusifu ya juu inaelekea kwenye kuabudu, ambayo ni kumweleza Mungu matendo yake mwenyewe. Ndio maana anasema mtukuzeni. Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Tamani tupate dakika 10 hapa za kufanya kitu. Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza. 134, sorry. 134. Tazama enyi watumishi wa Bwana, mhimidini Bwana nyote ninyi mnaosimama siku katika nyumba ya Bwana. Paingieni patakatifu, painulieni patakatifu mikono yenu na kumuhimidi Bwana. Bwana atawabariki kutoka Sayuni. Hiyo iache. Twende kwenye Zaburi 66. Zaburi 66. Zaburi 66. Zaburi 66. Zaburi 66. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mpigieni Bwana kelele za shangwe nchi yote. Imbeni utukufu wa jina lake. Tukuzeni sifa zake. Unaona alivyoiandika? Imbeni utukufu wa jina lake. Huimbi tena matendo yake, unaimba utukufu wake. Unaona inakobadilikia? Kwamba huimbi tena matendo yake tu, unaimba utukufu wake. Tukuzeni jina lake. Mnatukuzaje sasa? Mwambieni Mungu. Hamwambii watu. Haleluya. Mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini. Maanake tunamtukuza kwa kumwambia jinsi matendo yake yalivyo. Maana umeshatoka kwenye level ya kuongea na watu, unaongea na Mungu. Ngoja nirahisishe. Unajua uimbaji ni lugha. Uimbaji ni mabadiliko ya lugha. Yaani huku kote tunapotembea kusifu, huku abudu, huku tu, ni mabadiliko ya lugha tu ndio iliyobeba uimbaji. Ndio maana nakwambia ikianzia moyoni, maana moyo ndio utakao kuelekeza useme nini. Ni mabadiliko ya nini? Ya lugha. Tukuzeni Bwana pamoja nami. Mwambieni Mungu matendo yake yanatisha kama nini. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja, watanyenyekea mbele yako. Nilichotaka uone ni ile tafsiri ya kutukuza ni nini? Ni kumwambia Mungu. Tukuzeni Bwana pamoja nami. Mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni utukufu wa jina lake. Maanake unaongelea habari ya utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Ya saba, mwambie mwenzio ya saba. Kuabudu. Sasa kama hujui hizi lugha, unajua kinachotokea nini?
Unaweza ukaimidi ukajua unaabudu. Unaweza ukatukuza ukajua unaabudu. Mungu anapokea wala hana shida. Tunachojifunza hapa ni kuboresha huduma yako iwe mahali pazuri, kupata maarifa. Sasa kuabudu ni nini? Kuabudu ni nini? Sasa ziko tafsiri nyingi, nimekuambia nakupa tafsiri nyepesi. Mungu akitupa muda tutaingia huko ndani tuchambue, ila hizi ni nakupa tofauti za haya mambo saba. Kuabudu ni nini? Ni kumweleza au kumwonyesha Mungu ya kuwa yeye ni nani kwako, ana nafasi gani ndani ya moyo wako na maisha yako. Tafsiri ndogo ya neno kuabudu ni kumwambia au kumwonyesha. Kumwambia maanake kwa maneno au kwa wimbo. Kumwonyesha maanake kwa matendo yanayoongea kwamba yeye ni nani kwako, ana nafasi gani ndani ya moyo wako na maisha yako. Kwa lugha rahisi ni jambo la kimahusiano. Huku kote ulikuwa unafanya kwa ajili yake. Ikifika kwenye kuabudu ni wewe na yeye. Ni swala la kimahusiano. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ziko tafsiri nyingi, kunyenyekea kwa kicho na kadhalika. Hayo yote ni matendo yanayoonyesha Mungu ni nani kwako. Kwa mfano, anaposema wazee 24 wanavua taji, wanazitupa, wanaziweka mbele yake. Kuvua taji kunaonyesha nini? Tumsifu Yesu Kristo. Kunaonyesha nini? Kwamba siwezi kuja mbele yako na cheo nilicho nacho. Una cheo kikubwa kuliko cha kwangu. Kwao ni lugha ya matendo ya wanaoitumia kumwabudu Mungu. Badala ya kumwambia kwamba nimekuja bila cheo, wanakivua wanakiweka chini yake, ishara ya kumwambia kwamba tuko watupu mbele yako. Kwa hiyo unaweza ukamwabudu Mungu kwa kumwambia au kumwonyesha kwa matendo. Matendo yanabeba lugha ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana uimbaji ni lugha, ni mabadiliko ya lugha. Sasa usifanye kwa sababu wengine wanafanya, unafanya kwa sababu moyo umeshiriki hicho unachofanya. Mistari kama miwili hivi au mitatu tunamalizia hapa. Zaburi ya 92 mstari wa 2. Zaburi ya 92 mstari wa 2. Anasema hivi: kuzitangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wakati wa usiku. Kwa chombo. Zaburi imesema Zaburi ya 92 mstari wa 2. Kuzitangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wakati uaminifu wako wakati wa usiku. Twende kwenye Zaburi ya 96 mstari wa 7 mpaka wa 9. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Maanake wanamwabudu Mungu kwa uzuri wa utakatifu wake, kwa kutetemeka. Ufunuo sura ya 4.
Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ya 4. Tapata muda wa kuongelea swala la kuabudu kwa ndani kidogo, labda kipindi kijacho, kwa sababu ni eneo la muhimu sana na ni sehemu ambayo tunahitaji turejeshewe. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 11 anasema hivi: na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, takatifu, takatifu, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Nataka uone haya maneno, wanamueleza Mungu nini? Takatifu, takatifu, takatifu ni nafasi ya kwanza alionayo kwao. Kwao Mungu ni mtakatifu wakijilinganisha na walivyo wao. Kwao wanamueleza nafasi alionayo kwao. Bwana Mungu Mwenyezi ni nafasi nyingine. Kwetu sisi, wewe si mtakatifu tu, ni Bwana. Ukishasema ni Bwana, maana yake unasema mimi ni mtumwa, niko chini yako. Lakini si Bwana tu, ni Mungu. Ukishasema ni Mungu, maana yake mimi ni kiumbe wako. Lakini si Mungu tu, ni Mungu mwenye enzi. Nataka uone hizo position. Sasa unaweza ukasoma kwa haraka usione kilichoko huko ndani, wanamueleza nini? Takatifu, takatifu, takatifu. Maana yake kwetu sisi, kwangu mimi, wewe ni mtakatifu. Bwana Mungu, Bwana ni cheo kingine, Mungu ni cheo kingine. Mwenye enzi sio tu Mungu, Mungu mwenye enzi ya kiutawala. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa unaabudu, usiimbe tu, tafakari unachomwambia. Ni nafasi alionayo ndani yako kweli, au kwa sababu iko kwenye wimbo? Sasa mstari unaofuata, cheki anachosema. Mstari wa 9. Na hao wenye uhai walipompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake aketie juu ya kiti cha enzi, nao humsujudu yeye aliye hai milele na milele. Nao hutupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema. Sasa angalia wanachosema, wastahili wewe. Umeona walichosema wale wa kwanza, unaona wanachosema hao wa pili, wastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu. Position alionayo ndani yao. Mungu ni nani kwao? Ndio lugha ya kuabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ukiimba tunakuabudu Baba na kuabudu, ukaishia hapo, hujaabudu bado. Sitaki niwachanganye. Ila unampa taarifa kwamba unataka kumwabudu. Ukimaliza hapo, lazima umwambie yeye ni nani kwako, ana nafasi gani ndani ya moyo wako, ana nafasi gani kwenye maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana sasa kuna nyimbo zinataja nafasi za Mungu, kuna nyingine hazitaji, zinaishia kusema tu na kuabudu, halafu hauabudu.
Okay, sisemi ni mbaya kuzitumia, ila unapomaliza kuzitumia wape watu nafasi ya kumwabudu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa wanasema hivi, ni Mungu wetu, Bwana wetu na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Kwa wanaeleza kwanza nafasi alionayo kwao, ndipo wanaeleza ukuu alionao katika uumbaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kumwabudu Mungu ni kumweleza yeye ni nani kwako. Nitakuja nikueleze baadaye. Na ukieleza kinachotokea nini? Mungu asikilizi kwanza hayo maneno. Anaenda kwenye moyo wako, anachunguza kama unachosema ndivyo kilivyo. Akikuta hana hiyo nafasi, hakimsumbui umesema muda gani. Haleluya. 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 Lakini pia usipojua unasababisha vita kubwa, nitakueleza baadaye na kuwekea tu msingi. Kuna saa nyingine unasababisha vita kwenye maisha yako bila ya kujua. Sababu unapomwambia Mungu sina Mungu mwingine ila wewe, alafu akaingia akamkuta, lazima zipigwe. Zinapigwa ndani ya moyo wako na wewe unakuwa uwanja wa vita. Kwa nini? Mungu anaingia na hati miliki, amesema hana mwingine zaidi yangu. Anakuta na mwingine ana hati miliki, anasema na mimi alisema hivyo hivyo. Sasa mwenye nguvu ndiye atakayemtoa mwenzi. Haleluya. Haleluya. Ndio maana usitamke tu, ni ibada. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa unachomwambia anaingia kucheki. Ukishamwambia ni wa pekee kwangu, anaingia anakagua huo pekee. Anakuta na mke naye ni wa pekee, mume naye ni wa pekee, kazi yako na yenyewe ni ya pekee. Wanaanza kushindana nani awe wa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Ghafla unashangaa vita inainuka kwenye maisha yako. Unajua kilichomuingiza Ayubu kwenye vita ni nafasi aliyokuwa nayo kwa Mungu. Mungu akamuuliza Shetani, umemwona Ayubu mtumishi wangu, mtu mwelekevu, anayenicha, asiyeshikamana na uovu? Shetani anasema wapi? Huwezi kumpa vitu vyote vile alafu asikuheshimu, asikupende. Ila anachojaribu kukwambia, uhusiano wako na Ayubu hauko moyoni, uko kwenye vitu ulivyompa. Ukiondoa hivyo anakuasi. Umewahi kufikiri shetani na Mungu wanafanya? Shetani anajaribu kumwambia Mungu hiyo nafasi ambayo Ayubu amesema amekupa na wewe unafikiri unayo ni kwa sababu ya ulivyompa. Ukimnyang'anya na hiyo nafasi huna. Mungu anambia okay, kama unachoongea ni cha kweli, tujaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Tujaribu tuone. Akamwambia okay, nenda kapiga alicho nacho, alafu tutaona.
Watoto. Ayubu anasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Kapiga mifugo, Bwana alitoa, Bwana ametoa. Anarudi, Mungu anaweza, si umeona? Ili kueleza kabisa ile nafasi ni ya moyoni, haitokani na vitu. Sema wapi? Kwa sababu umemwachia marafiki zake na mke wake. Akaenda akaingia kwa mke wake akamkana kufurufe. Akaenda asema okay, Mungu anambia umeona mke amemkataa. Anasema okay, kwa sababu hujagusa mwili wake, ukigusa hiyo atakataa. Ambia okay, ninakupa mwili wake, roho yake usiguse. Kaenda akampiga majipu tosini mpaka kwenye unyayo wa miguu. Ayubu akawa anajikuna kwa vigae. Haleluya, haleluya, haleluya. Anajikuna kwa vigae, akarudi kwa Mungu. Mungu amuuliza shetani, okay, umeona umegusa mpaka mwili wake. Jamaa anasema Bwana alitoa, Bwana alitoa. Nilitoka tumboni uchi, nitarudi uchi. Sikuja na kitu, sitaondoka na kitu. Pasipo mwili huu nitamwona Bwana. Huwezi ongea maneno kama yale katika kama humjui Mungu unayemwabudu. Sio maneno alitunga. Wewe unasema ukifikiri alikaa chini akatunga, yalikuwa ni maneno ya moyo. Yalikuwa ni maneno ya moyo wake yanayoonyesha kiwango cha uhusiano wake na Mungu, kwamba hakitegemei hali aliyonayo, kinategemea kuwepo Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Sasa ni rahisi sana kumpenda Mungu saa unaimba haleluya, utataja kila sifa. Mungu siwezi kumwacha hata waniue. Subiri saa anakuja kuhakikisha hilo neno. Haleluya, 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 haleluya. Nataka tupate muda mchache hapa, kama dakika 10 hivi, tufanye kitu. Tutakuja kuingia kwenye vitu vichache kwa kina kidogo, kupanua ufahamu na wigo wako wa kuelewa. Lengo sio ukawaongoze watu wengine, ujue wewe kwanza na moyo wako uweze kufanya mbele za Bwana, alafu kufanya kwako kuwe ni matokeo ya kuwasaidia wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Baadaye tutaingia kwenye masomo haya kwa ndani kidogo, lakini kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ananisemesha asubuhi ambacho bado tunahitaji kushughulika na nafsi zetu. Kama umenoti tangu jana, Mungu alikuwa anashughulika pamoja na masomo yanayoendelea, lakini alikuwa anatengeneza kwanza mioyo yetu, ili tunaporudi kwa habari ya urejesho wa moyo wa ibada, moyo wako uwe mahali pazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nataka tutumie dakika 10 kufanya mambo mawili ndani ya moja. Amen. Amen. Kwa lengo lifuatalo, tutamfanyia Bwana kelele za shangwe na kumhimidi. Ni vitu viwili vilivyofuatana. Kwa lengo la nini? Ukuta wote uliokuzunguka kushikilia chochote kwenye maisha yako, Mungu aangushe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, eneo lolote lililoshikilia huduma yako, mipaka uliowekewa kwenye ardhi, Hutakanyaga Mwanza, hutakanyaga Mbeya, hutakanyaga Arusha. Kuna watu wanaanza Yerusalemu, wanaishia Yerusalemu, wanazaliwa Yerusalemu, wanaitwa Yerusalemu, wanahudumu Yerusalemu, wanafia Yerusalemu, wanazikwa Yerusalemu. Sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo hizi kelele zikiingia kwenye ardhi, ardhi ipokee, ipasuke. Kama kuna kitu ambacho kimekushikilia kwenye mazingira yoyote, usitoke kwenye mipaka ulionayo. Mungu akutoe. Mungu afanyeje? Akutoe. Kwa kuna mambo mawili: ukuta uliokuwekea mipaka na kukuzuia kwenda ulikotakiwa kwenda, lakini pia ardhi iliyorekodi hatima yako kwamba hautavuka hapa. Hizi kelele zikiingia, ardhi ishughulike nayo mazingira. Si kama unaelewa, Biblia inasema nayo Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Haikufungwa kwa ajili ya kila mtu, ilifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa kuna ukuta unaweza ukawekwa mahali kukuzuia wewe tu, wengine wanapita, lakini wewe ukija unawekwa stop. So umewekwa kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutaenda kufanya kelele za shangwe, alafu utamhimidi Bwana. Achia nafsi yako mbele za Mungu. Baada hapo utaanza kufundishana masomo ya maarifa. Mungu anataka atengeneze moyo wako ili kila ambacho moyo wa ibada ukirudi uweze kubeba. Chochote kilichokuzuia kwa namna yoyote, Mungu ashughulike nacho. Amen. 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 Lengo ufike ulikotakiwa kufika. Sasa kuna watu wanakwambia mimi nina roho ya kukataliwa, mimi wenzangu hawanikubali, mimi. Kabla hujakataliwa na watu kwenye ulimwengu wa roho, kuna vitu unahitaji kushughulika navyo kwanza, kwa sababu kama Mungu akikukubali hakuna kukukataa. Ukiona unakataliwa ni ishara ya ulimwengu wa roho unazungumza nini kwako. Kuna mahali hapako sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. So kuna kukataliwa kwingine, hawakukatai wewe, wanakataa ulichobeba, na wakikataa ulichobeba haitaki kukusumbua, kwa sababu Biblia imeweka wazi kabisa, wakiwakataa mji huu nendeni mji huu, wakiwakataa mji huu nendeni mji huu, hamtamaliza miji yote bila Yesu kurudi. Yesu alisema. Ndio maana kama unakataliwa tu kama sehemu ya vita ya ulichobeba, kwa sababu tu ya roho ya wivu, haitaki kukusumbua. So wakikukataa Morogoro watakuita Mbeya. Mbeya wakikugomea utaenda Iringa. Iringa wakikataa watashangaa umekuja mwaliko wa Mwanza. Unisikilize. Na zaidi ya miaka 26 kwenye hii huduma, kusimulia nilikopita sio mahali pa rahisi, sio mahali pa rahisi. Kama hujui ulichoitiwa, ni rahisi sana kunyosha mikono kwamba yaishe. Lakini kama unajua ulichoitiwa, wakikataa watano, wewe na uhakika kuna watano watakao kukubali. Wengine hawajanielewa. Yusufu alikuwa na ndoto. Ndugu zake wakakaa kikao cha kumuua, wakakubaliana kabisa auawe. Alipotokea katikati ya ndugu waliofanya makubaliano, mmoja akapata wazo, akasema kuliko tumuue tumtupe kwenye birika. Alafu Cha ajabu, wenzao wakakubaliana na lile wazo, wakamtupa kwenye birika, wakakaa chini, wakaona kula. Wanachopambana nacho nini? Ndoto zake. So wakati anatazama yule bwana wa ndoto amekuja, tumuue tuone ndoto zake zitafika wapi. Hawapambani na Yusufu, wanapambana na ndoto aliyobeba. Wamemtupa kwenye birika, wamekaa chini, wanakula chakula. Msafara wa Ishmaeli wa watumwa ukapita. Mwingine akatoa wazo, kuliko afie kwenye birika bila faida, tumuuze tupate na hela. Wakampandisha kwenye birika, wakamuuza kwa Waishmaeli. Hawakujua kumuuza kwao ndio walikuwa wanamwandalia hatima yake. Ameenda na Waishmaeli akafika Misri. Misri kama Waishmaeli walijua walichonunua. Wangekuwa wanajua walichonunua wasingeuza. So walinunua Yusufu na ndoto zake. Halafu wakafika Misri wakamuuza kwa Potifa. Walipouza wakauza na baraka. Umewahi kufikiri familia inauza mtu kwa vipande vya fedha, wanauza baraka ya nchi nzima? Ndio maana usifanye haraka ku give up kwa vita unayopitia. Usikate tamaa mapema. Waliuza ndugu yao, wakauza baraka ya nchi nzima. Wakafika kwa Potifa wakamuuza kwa vipande walivyouza. Potifa naye hakujua alichonunua, akamweka kuwa house boy. Haleluya. Umewahi kufikiri mtu amebeba maono ya nchi lakini ni house boy nyumbani kwa mtu? Akasingiziwa kesi akaenda gereza. Kutokea gerezani akatafsiri ndoto, akawa waziri mkuu.
Amen.
Sasa unisikilize. Unisikilize. Ndoto ya Yusufu haikuonyesha kuuzwa kwenye birika. Haikuonyeshwa kuuzwa kwa Waishmaeli. Haikuonyeshwa kuuzwa kwa Potifa. Haikuonyesha kwenda gerezani. Ilionyesha kuwa waziri.
Amen.
Okay. Kitu gani najaribu kukuambia? Mungu anatangaza mwisho tokea mwanzo. Ili utakao kutana nayo hapo katikati asikukatishe tamaa.
Amen.
Ni Mungu anayetangaza yasiyokuweko kana kwamba yamekuweko. Anatangaza mwisho tokea mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu akikuonyesha mwanzo hutachukua hatua hata moja. Ndio maana kuna watu waliitwa hapa wakashangilia kweli kwa sababu ya maono ambayo Mungu aliwaonyesha, ila hawakujua kuna birika mbele. Wakamtukuza Bwana kwa maono aliyowapa, hawakujua kuna Waishmaeli wanamsubiri mahali awe mtumwa. Ni rahisi sana kukutana na hivi vitu vikakukwamisha jumla, vikaondoa ile picha ya maono ulionayo. Lazima ifikie mahali ujue katika hali zote unazopita, chunga picha ulionayo ndani ya moyo wako. Ikifa hiyo, maisha yako yamekufa. Okay. Unasema kwa namna gani? Kama picha ya kesho ulionayo ni mbaya kuliko ya leo, unasubiri nini? Kama una picha mbaya ya kesho kuliko leo, kinachokufanya usubiri nini? Si uende. Lakini kinachotufanya tunaishi ni kwa sababu haijalishi saa hii tunaona nini, lakini kesho tunaona nini. Haijalishi saa hii tunapita wapi, lakini mbele tunaona hatua gani. Haijalishi saa hii tuko kwenye mazingira gani, lakini macho yetu yanaona nini mbele. Ndio sababu ya kuishi kwetu. Kama hatuoni lililo jema zaidi ya lililoko mbele, maisha yako yanakosa thamani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa kama kesho unategemea uteseke kuliko leo, Huna picha ya kilicho bora cha kesho. Huna sababu ya kuishi. Tunaishi kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Unatarajia nini kesho? Ndio maisha yako ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kila ukuta uliokuzunguka usifike hatima ya wito wako, Mungu ashughulike nao mchana huu. Kila mazingira yaliyokuwekea mipaka kwamba hatavuka hapa, hatatoka hapa, Mungu ashughulike na hiyo mipaka mchana huu.
Amina.
Kila ombi lililoombwa kwako kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu alibatilishe.
Amina.
So kuna wengine tumeombewa, tumefungiwa mahali, na saa nyingine ni wapendwa wenzio. Nataka tuende mbele za Bwana. Walipomfanyia Bwana shangwe, kelele za shangwe, hiyo nasema ardhi ilipokea sauti ikaitika, na yenyewe ikatoa sauti. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. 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 Amina.
Kwa ardhi ya hapa inatakiwa kujua kwamba tunahitaji kufunguliwa milango.
Amina.
Inatakiwa kujua kwamba tunahitaji kwenda hatua nyingine.
Amina.
Na kwa sababu ardhi ni moja, maana yake taarifa yako itatokea hapa kwenda mahali pengine. Kama kuna eneo la nchi ya Tanzania unahitajika kwenda, ardhi ipeleke taarifa. Kama kuna eneo nje ya mipaka ya Tanzania unatakiwa kwenda, ardhi ipeleke taarifa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni issue serious. Kwa hiyo fanya kwa imani ukiwa unajua kuna jambo litatokea.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amen. Hamna kitu kibaya kama unaiona Kanani yako mbele, alafu kuna ukuta mbele ambao hujui unavuka. Unakufa ukiwa unaona chakula kiko mbele, lakini unakufa na njaa hapo kwa sababu ya mpaka uliowekwa mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Naomba ujaribu kuwaza ni mazingira gani ambao unahisi unahitaji Mungu aingilie kati. Kuna maeneo ambayo akili yako na moyo wako unakuambia Mungu asipoingilia kati utoke. Ndio maeneo ambayo nataka Mungu ashughulike nayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu inua mikono yako juu. Sijui umekwamia wapi, lakini nachotamani ni mbingu zako na ardhi tuliokanyaga iweke historia nyingine kwako, iondoe mipaka ambayo imewekwa kwenye maisha yako. Tuko kwenye kituo cha taifa, kwa maana ya kwamba ni kituo cha nchi nzima. Malango ya nchi nzima yanayopaswa kukupokea ya kupokea kutokea hapa.
Amina.
Ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekuleta kama kitovu cha Charismatic Tanzania nzima, ili pale unapotakiwa kwenda milango yako ifunguke uweze kwenda.
Amina.
Sio mpango wa Mungu uishi hapo ulipo. Sio mpango wa Mungu uwe na kiwango ulicho nacho. Sio mpango wa Mungu uwe kwenye kiwango cha huduma cha maisha ulicho nacho. Unapoenda kumfanyia Bwana shangwe na kumhimidi, ruhusu Mungu atembee kwenye mipaka ya maisha yako, atembee kwenye maeneo yaliyofungwa ndani ya maisha yako. Tahesabu mpaka tatu, alafu utafanya mashangilio ya haleluya. Baada ya hayo mashangilio, mtu wa drums atatusaidia. Baada ya hayo mashangilio, mtukuze Bwana, achia moyo wako mbele za Bwana, ruhusu Mungu atembee kwenye mipaka yako. Kama kuna ukuta wowote ambao umefunga maisha yako kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu ashughulike nao. Inua tu mikono yako juu. Ikifika tatu, utapiga kelele za shangwe, utamtukuza Bwana. Fanya unachosikia moyoni, fanya kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, ruhusu kitokee. Moja, andaa sauti yako, andaa mikono yako kwa kumtukuza Bwana. Shangilie Mungu kwa namna ambavyo mbingu zitasikia, ardhi itasikia. Ni ibada inayofungua vitu vingi sana kwenye maisha ya mtu. Mbili, Mungu ameanza kushughulika. Kwa hiyo sikupe shida. Tatu, kwa jina la Yesu.
Piga kwa Bwana, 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 piga tena, piga kwa Bwana. Bwana Yesu, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, oh, huyu ni Bwana, huyu ni Mungu aliye hai. Kuta zako zinaanguka, kuta zako zinaanguka, kuta zilizokufunga zinaanguka. Kila ukuta uliotajwa kwenye maisha yako unaanguka, unaanguka, hauwezi kustahimili. Oh, Bwana akiinuliwa, utukufu unashuka. Bwana akiinuliwa, utukufu unashuka. Nguvu za Bwana ziko juu yetu. Kuta zako, kuta zilizofunga huduma yako, kuta zilizofunga maisha yako, kuta zilizofunga hatima yako, kuta zilizofunga mustakabali wako zinaanguka, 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 zinaanguka. Oh, ardhi inafungua mipaka yake, inafungua mipaka yake, inafungua mipaka yake, mipaka iliyokufunga kwenye ardhi inafungua mipaka yake, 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 mipaka yake inafunguka, mipaka ya ardhi inafunguka, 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 inafunguka. Hebu tulia sasa mbele za Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Bwana anakusikia ndani ya moyo wako. Shirapakapa, ripapapasaka, ripopopoposaka, rapakana. Watu historia zinaandikwa upya. Kuna watu historia zinaandikwa upya. Kuna watu historia zinabadilishwa. Kuna watu historia zinabadilishwa. Hautakuwa yule yule, hautakuwa yule yule, hautakuwa yule yule, hautakuwa yule yule, hautakuwa yule yule.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Mungu, shukuru Mungu, mwambie asante Mungu, asante Bwana,